Mtazamaji, tusalie katika sekta hiyo ya afya na ni kuwa muungano wa maafisa tabibu nchini sasa umetangaza kurejea kwa mgomo wao nchini kuanzia saa 6 usiku kwa kile wanachotaja kama kushindwa kwa serikali kutekeleza makubaliano yao ya kurudi kazini mwezi wa Septemba mwaka jana. Mgomo huu unarejea baada ya muungano huo kusitisha mgomo wao wa siku 21 ili kuendeleza majadiliano na Wizara ya Afya pamoja na Baraza la Magavana nchini. KUCO imelaumu Wizara ya Afya kwa kutowajumlisha maafisa wao katika mfumo mpya wa Afya SHA.
We agreed that these issues were to be resolved because it was observed that indeed the existing laws and policy favors clinical officer to practice in accordance to their scope of practice and their qualification. That was to be done immediately. It has not happened, and we have been following this matter. We have been informed by the digital health system team that they incorporated the data for clinical officers, all of them, and also the facility under the Clinical Officers Council. But to be allowed for them to go through, or rather to give that right, is supposed to be done by the Social Health Authority. That has not happened, hampering the service delivery and also affecting, or rather leading to this quagmire that we are in. And therefore, that necessitates the strike that is to resume today.